Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Naitwa Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society. Ni huzuni kubwa sana, na mwisho wa siku sisi kwa sababu ni waamini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Profesa Ngowi amekuwa ni ninavyomfahamu Profesa Ngowi ni kwamba profesa tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Kama unavyofahamu sisi tunafanya kazi na asasi za kiraia na wananchi wa chini moja kwa moja. Kwa hiyo profesa amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu. Na hapa nakumbuka kidogo baba Rais Ali Hassan Mwinyi aliwahi kusema kwamba maisha yetu duniani ni kama hadithi. Kwa hiyo nikisimulia hadithi ya Profesa Ngowi nakumbuka machache. La kwanza, yeye kama mwanataaluma aliweza kufanya kazi nzuri sana ya kufanya somo hilo la uchumi liweze kuonekana somo rahisi sana kwa sisi wananchi wa kawaida, lakini pia hata kwa wananchi wa kawaida kule. Na hapa nazungumzia wakina mama wanaofanya kazi masokoni, wajasiriamali na watu wengine. Kwa hiyo alikuwa anaweza kuchukua hayo mambo makubwa ya kiuchumi, kuyapa tafsiri na kuyashusha chini ili wananchi tuweze kuyaelewa kwa kawaida kabisa. Takumbuka mfano wakati wa COVID alishawahi kutupa mada so janga hili kubwa la dunia la COVID lina maana gani kwa uchumi, athari ni nini na nini siwezi kufanya sisi kama asasi za kiraia na wananchi katika kupambana na ili kuboresha hali ya uchumi. Kwa hiyo aliweza kutumia usomi wake kwa namna nzuri zaidi na sisi wananchi kupata faida kubwa sana. Lakini kingine ambacho hadithi kubwa ya maisha ya profesa ni uwezo wake wa kujichanganya na wananchi. Aliweza kujiteremsha na kuishi kwa unyenyekevu sana. Kwetu sisi katika asasi za kiraia tunamuita kama alikuwa ni mlezi wetu, na ndio maana mara nyingi aliweza kuja kushiriki kazi zetu moja kwa moja pale kila mahali tunapomhitaji aliweza kuja. Sisi kwetu alikuwa kila wakati bajeti inavyotoka kuu ya serikali, basi lazima tumtafute ili aweze kutuambia kama sekta nini bajeti hii ina maana gani, mambo gani msingi yaliyomo, vipaumbele vya taifa vikoje, na sisi mchango wetu kwenye masuala ya bajeti itakuwaje. Hilo nalo tunamkumbuka sana Prof, naweza kulifanya kwa umahiri mkubwa sana. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye mlezi, anapenda kusaidia watu na ambaye alikuwa haoni shida kuishi na kuweza kufanya kazi na wananchi. Nadhani njozi yake kubwa ilikuwa ni kuona taifa hili, kila mwananchi wa taifa hili anaweza kujikwamua kiuchumi, na ndio maana alikuwa karibu zaidi na wananchi, alikuwa na zaidi na wakulima, alikuwa na hawa machinga, ndugu zangu wa machinga kwa barabarani, wajasiriamali wote, na hata yeye mwenyewe maisha yake kule anakokaa ilionyesha hiyo kufuga wanyama ili kufanya kuonyesha kwamba unaweza kuwa profesa lakini unaweza ukachukua kitu kidogo na kukifanya kizuri zaidi kupata fedha na kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo maisha yake yamekuwa ni maisha ya fundisho kubwa sana. Kwa kweli tutamisi sana profesa. Pengo lake itachukua muda kuliziba, lakini kwa sababu tunaamini kabisa profesa ni zawadi ya Mungu kwa taifa letu, na tunamshukuru Mungu kwa kutupa hii zawadi ambayo kwa miaka hii ya 55, 56 kwa kweli ametupatia mengi sana na kwa faida kubwa sana kwa wananchi, na hasa hasa, na hapa narudia sana, sisi wananchi wa kawaida, wananchi wakulima, wajasiriamali, watu wanaofanya kazi masokoni na wengine ambao kwa kweli kwenye nyanja hiyo ya kiuchumi aliweza kufanya uchumi uonekane ni kitu cha kawaida katika maisha ya kila siku.